Ya soka la wanawake mkoa wa Mwanza si ya kuridhisha, ingawa kuna timu mbili za ligi kuu ya wanawake ambazo ni Alliance Girls iliyopo wilaya ya Nyamagana na TSC Queens iliyopo wilaya ya Ilemela, na kuna timu ligi daraja la kwanza inayojulikana kwa jina la Ukerewe Queens iliyopo wilaya ya Ukerewe. Lakini pia kuna timu za madaraja ya chini zilizopo kwenye wilaya zote zinazounda mkoa wetu. Hatua tulizochukua kama uongozi ni kuanzisha ligi yenye taswira ya mkoa kwa wanawake kujitokeza kucheza, kushabikia na kuongeza hamasa ya mpira wa miguu wa wanawake. Kwa kuwa mpira wa wanawake uko chini, tunatambua ushiriki wa timu zetu, tunatambua ushiriki wa timu binafsi, vituo vya kuendeleza vipaji, timu za wanachama, timu za shule ya msingi na sekondari pamoja na timu za vyuo bila kujali idadi ya wachezaji. Isipokuwa mchezaji hatoruhusiwa kucheza timu zaidi ya moja. Lengo ni kupanua wigo wa ushiriki kwa wachezaji mmoja mmoja. Lakini ligi yetu itakuwa mtindo wa ligi wenye makundi mawili na kila kundi litatoa timu mbili za juu ambazo zitakuwa zimeingia hatua ya nusu fainali baadaye na kucheza nusu fainali. Mshindi wa kwanza atatambulika kama bingwa wa mkoa wa soka la wanawake na kuwakilisha mkoa ngazi ya taifa. Mshindi wa pili na watatu watapata zawadi, hawatakuwa wawakilishi wa mkoa ngazi ya taifa, kwani kila mkoa inatoa mshiriki mmoja tu. Tutakuwa na zawadi mbalimbali kwa timu na wachezaji mmoja mmoja ambazo zitaandaliwa na kamati ya mashindano.
Lakini nitaziomba na halmashauri, kwa sababu halmashauri na zenyewe zina sehemu ya kubeba. Halmashauri zote za mkoa wa Mwanza basi zilete angalau wakufunzi wawili wawili. Ikiwa na wakufunzi katika kila wilaya wanakuja wawili wawili, ina maana tunazo halmashauri 8, tutakuwa na walimu 16. Ukiongeza na wakwetu wa 6, tunakuwa nao 22. Hawa wakiwa kule kwenye halmashauri wanaweza wakasaidia kwenda kwenye shule kwa wanatoa mafunzo. Wanaweza wakaangalia tu taratibu. Lakini jambo jingine kwenye swala la michezo, tutamwomba afisa elimu wa mkoa aingilie, tuangalie ni namna gani hao watoto wa kike watapata maeneo au muda mzuri wa kuwa wanafanya mazoezi katika shule. Hii itasaidia kuleta mwamko wa michezo, mwamko wa soka la wanawake katika shule zetu. Lakini pia tutaziomba halmashauri. Mimi kwa hapa Mwanza mjini, maeneo ya mjini, ninazo halmashauri mbili. Tuna halmashauri ya jiji na tuna halmashauri ya Ilemela. Tutaomba watenge maeneo ya michezo, na sio michezo kwa jinsia zote. Tutaomba hiyo michezo na tutaandika barua michezo kwa ajili ya soka la wanawake, kwa sababu sasa hivi kama alivyosema mmoja, michezo, viwanja vyote vya michezo ukienda vinatumika na wanaume. Sasa je, watoto hao wa kike wanafanyia wapi mazoezi yao? Angalau tukianza tu basi wakatenga hata eneo kila sehemu wakatenga eneo moja moja. Ile inawezekana angalau ikatusaidia hata hao watoto wao wanajua kuna sehemu wanaweza wakaenda wakaendesha mashindano yao kwa uhuru bila kuingiliwa. Kwa hiyo na lenyewe tutaongea na tutaagiza basi hao wakurugenzi waweze kulishughulikia. Lakini pia nitoe pongezi kwa chama cha soka cha mkoa wa Mwanza, kwanza kwa kuandaa ligi. Mimi nimefarijika sana kusikia wameandaa ligi, na ndio maana hata walipoleta lile nikasema sasa hii kama wamefikia hatua hii, kwa nini tusiwaunge mkono? Na kwa hiyo sisi tutawaunga mkono na tutahakikisha basi tunapata wadau wa kuweza kuzitoa hizo gharama za uendeshaji wa hiyo ligi. Lakini tutashirikiana. Nimeona kuna timu ya soka ya Ukerewe ambao wataenda kushiriki kule kutafuta namna ya kuweza kuingia kwenye ligi kuu.
Wangu kwa viongozi wanaopenda soka, kwanza sisi wenyewe tujitambue. Kujitambua ni aje? Kwamba yani hatuwezi tu kutoka moja kwa moja tukaenda tukafundisha mpira au tukaleta hamasa kwenye mpira na kati sisi wenyewe hatujui mpira. Kwa hiyo tunamuomba mgeni wetu rasmi aweze kutuletea wakufunzi kama wanavyoletewa coaches Ili na sisi tuweze kuendelezwa, tujikimu katika kuelewa zaidi kuhusu soka la wanawake, ili tuweze kulifundisha zaidi na kuleta hamasa pale tunapohitaji wadhamini, kwamba tumesoma wadhamini tunatakiwa tuwapateje. Kwa hiyo lazima kuna kuwepo kuna management, lazima tufundishwe management ya kuwa na hizi organization football.
Soka la wanawake sasa hivi duniani ndio soka ambalo linapiganiwa sana kwamba lije juu na likue liwe kama soka la wanaume. Na ili tufikie huko au ili tupige maendeleo katika soka la wanawake, inatakiwa sisi wenyewe tuwe na miundombinu ambayo itawawezesha watoto wetu waweze kucheza mpira mapema. Sasa kwa mtazamo wangu na uzoefu wangu katika mpira, soka la wasichana ukilitazama linakuwa halina mvuto mkubwa sana, sababu zile tekniki na skills za wasichana ziko chini ukilinganisha na wavulana. Na tatizo kubwa, kwa nini inatokea kitu kama hicho, ni kwa sababu ya wasichana wanaanza kucheza mpira ukubwani kuliko na wavulana. Hata ukipita mtaani unakuta kwamba watoto wa kiume ndio wanaocheza mpira zaidi kuliko watoto wa kike. Kwa hiyo ni changamoto. Sasa nini tufanye? Mtazamo wangu mimi au maoni yangu mimi ni kwamba tupite katika mashule, tuanze kuhamasisha katika mashule watoto wasichana waanze kucheza mpira toka wakiwa katika darasa la kwanza. Tuanzie katika mashule ili tuweze kuwa develop watoto wetu wakiwa shuleni, katika sekondari na katika maeneo mengine. Hiyo tutafanya soka la wasichana liwe zuri.
Sikubaliana na yale maneno wanasema kwamba soka la wanawake limedorora. Mimi sio muumini wa huko. Kwa sababu gani? Mwanzo wakati soka la wanawake linaanza kulikuwa kuna timu moja tu ambayo ilikuwa ni Mashi Queens. Baadaye tukapata organization moja inaitwa Christian Youth Sport Contact. Tukafanikiwa kupata timu ya pili. Lakini leo Mwanza tunaongelea kuna timu 10. Kwa nyinyi wenyewe msijione kama mpo wakiwa, timu zinazidi kuongezeka, ina maana mwamko sasa ni mkubwa.